Ya Nandi ambapo wiki hii ni wiki ya kuadhimisha vita dhidi ya ufisadi, na ndio maana nataka nijiunge na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye kule ile tume ya kupambana na ufisadi EACC inafanya hafla hii katika uwanja wa Kipchoge Keino mjini Kapsabet. Tufahamu kulikoni katika kuadhimisha huko. Elvis, najua uko katika hafla ile na wengi wakisikia sherehe wanajua sherehe ni kusherekea mema. Mema mabaya, ufisadi unasherekewa namna gani katika siku hii ama wiki hii ya kupambana na ufisadi?
Naam, hafla yenyewe ndio kisa ambacho tunaangalia kwamba ulimwengu unaadhimisha siku ya kupambana na ufisadi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nitakuwa namwelekezea maswali kamishna ambaye ni Rose Muhoi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi. Atatuambia je, ni kwa nini walichagua kaunti ya Nandi na hasa kama taifa tupo wapi hasa kwenye jitihada za kupambana na ufisadi. Vilevile tutasikia sauti ya gavana wa kaunti hii, sikia sauti ya gavana wa kaunti hii ambaye ni Stephen Sang, atuambie kwamba endapo kuna visa ambavyo vimekuwa na ni hatua gani ambayo imechukuliwa na kwa kufikia sasa, je, kaunti ya Nandi ipo sehemu gani? Asante sana Bi Rose Muhoi kwa kujiunga nasi. Je, ni kwa nini mmechagua kaunti ya Nandi hasa siku hii ambapo ulimwengu unaadhimisha siku hii ya kupambana na ufisadi?
Haya, asante sana. Kama mlivyosikia, mimi ni kamishna katika Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi. Siku ya leo ya kuadhimisha anti-corruption katika ulimwengu mzima inawakilishwa na EACC katika kaunti tatu. Kaunti ya kwanza ni Kiambu ambayo inasimamia national event, ile shughuli ya kitaifa. Kaunti ya Nyamira tunao wawakilishi pale na kaunti hii ya Nandi. Kenya Leadership Integrity Forum ambayo inashughulika na hii sherehe na mambo ni kama partners wetu tunashirikiana, ni forum ambayo ni ya EACC haswa, lakini chairman ama mwenyekiti wa hiyo forum ni Attorney General, na ni forum ambayo inashirikisha wadau tofauti tofauti. Tunao watu ambao tunashirikiana na ni wengi, na hasa ni kwa sababu ya kuongeza juhudi za kupambana na ufisadi, na hao ndio ambao tunashirikiana katika kuchagua sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tumekuwa tukiwakilisha tukiadhimisha siku hii katika kaunti tofauti tofauti. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa kaunti ya Makueni, mwaka mwingine tulikuwa Meru, mwaka mwingine tulikuwa Kajiado. Kwa hivyo huwa inazunguka na halafu tunakuwa na kaunti mbili ambazo zinashirikisha. Kwa hivyo upande huu wa North Rift tunayo moja, upande wa Nyanza na Western, na upande wa Central.
Naam, Bi Rose, Wakenya wengi hasa tunapozungumza hivi sasa wana maswali mengi hasa kuhusiana na ubadhirifu katika kaunti mbalimbali. Je, katika Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC mmepiga hatua gani? Na je, changamoto ni zipi hasa kwenye kaunti? Manake inaaminika kwamba kuna ubadhirifu mwingi tu wa fedha.
Haya, jambo ambalo ni muhimu kuelewa ni kwamba wakati tunazungumza juu ya kushirikiana ni kwamba katika tume tunavyo visa vingi vinavyoletwa kwetu, ripoti tofauti tofauti, tukachunguza na zingine zinachukua muda mrefu. Tumeshafanya hatua kubwa nafikiri, na hatua kubwa zaidi ambayo tumepiga ni kwamba tumewahi kupata hukumu ambazo zimetolewa zikatusaidia hasa kusaidia katika harakati za kupambana na ufisadi ambazo zimetokana na mahakama. Tunazo mali ambazo tumeweza kurudisha za serikali. Tunazo sehemu mbalimbali na vipande mbalimbali vya ardhi vilivyokuwa ni vya serikali vikachukuliwa, tumesharudisha. Tumewahi pia kuzuia namna mbalimbali za ubadhirifu wa mali. Na jambo ambalo pengine hatulitilii mkazo zaidi ni jambo hili ambalo tunashirikiana leo. Tumeanza miezi miwili iliyopita katika kaunti hizo tatu shughuli mbalimbali, activities tofauti tofauti, systems reviews na corruption risk assessment. Hiyo tunafanya kuchunguza jinsi ufanyikazi wa serikali ulivyo na yale ambayo yanatakikana kufanyika katika ofisi za serikali na kuzingatia kama kuna mianya ama loopholes, Tukasaidiana na serikali kuziba zile. Tuna aina tofauti tofauti za malalamishi ambazo kulingana na vile tunavyofanya uchunguzi wetu, kuna wale ambao wamekuja hasa kufuja mali ya serikali na walikuja na nia hiyo. Hao ndio tunafuata sana kwa upande wa enforcement na kuwashika na kuwapeleka mahakamani. Kuna wale wanaingia katika ofisi za serikali pengine hawajawahi fanya kazi katika ofisi za serikali. Hao tunawasaidia kupitia kutengeneza hiyo mifumo iwe ya sawasawa, kuhakikisha kwamba tunawafundisha na kuwaelimisha jinsi serikali inavyotakikana kufanya. Ni jambo ambalo hasa zaidi ni compliance. Compliance katika zile sheria. Na kuna wale ambao ni wana mazoea tu, wakikuta kitu wanachukua. Sasa hao tunaweza saidia tukihakikisha kwamba zile systems ziko tight, tukihakikisha kwamba watu wamefundishwa jinsi serikali inavyofanya kazi. Wale tutakaobaki nao ni wale ambao ni wajanja waliojipanga kuja kupora mali ya serikali.
Mwisho kidogo kabla sijamhusisha gavana, najua kwamba ndio gavana wa kaunti hii ya Nandi. Je, katika kaunti hii ya Nandi, najua tunaye gavana pia atatujibu, kuna visa vyovyote vimeonyesha kwamba pamekuwepo na ubadhirifu wa fedha?
Wakati wa siku hizi chache kumekuwa na watu ambao walikuwa wanashirikiana na gavana, na hiyo ripoti nafikiri iko ya ambayo inaonyesha mahali ambapo tumekuta kama kuna tofauti kidogo, tuna shida kidogo, lakini sio kwamba ninaweza kusema saa hizi kwamba tutamfunga gavana huyu, hapana, siwezi nikasema hivyo kwa sababu unaelewa kwamba kuna sehemu ya investigations ambayo huwa mara nyingine ina siri zake hapo, hatuwezi tukazitoa waziwazi kwa sababu mara nyingine ni kama tunaenda mbele ya mahakama.
Asante sana. Wacha nimhusishe bwana gavana wa kaunti hii. Umesikia hilo swali ambalo nimemuuliza kama amepata visa vyovyote, na amesema kwamba bado kuna malalamishi ambayo kidogo labda yalitokea, kuna uchunguzi. Je, kama kaunti tupo wapi na umechukua hatua zipi kuhakikisha kwamba labda ile mianya ya ufisadi na labda hatua yoyote ambayo ingefungamanishwa na ufisadi katika kaunti hii imetiliwa mkazo na umechukua hatua?
Kwanza mi nataka kusema tumefurahi kwamba katika maadhimisho ya International Anti-Corruption Day imefanyika katika kaunti tatu na kwamba kaunti moja ni hii yetu ya Nandi, na sisi tumeshirikiana na wao katika kushughulikia kazi hiyo. Sisi kama serikali tumeweza kufanya kazi katika ile hii program ya leo imekuwa ile ya corruption prevention. Wametuweza kutupatia mikakati, wamekuja kufanya ile inaitwa systems review. Kuna sehemu kadha wa kadha katika system zetu wameweza kutoa ile inaitwa recommendation, na siku ya leo tutaweza kufanya ile inaitwa signing of that action plan, kwamba kuna sehemu kadha wa kadha ambayo sisi kama serikali ya kaunti tutaweza kuzishughulikia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya ile inaitwa prevention of any opportunities ya kufanya corruption katika services zetu na katika serikali ya kaunti. Lakini pia katika kwa ujumla tunajua ya kwamba tumekuwa na visa kadhaa ambazo zimeweza kufanyiwa investigation na zimeweza kufikishwa kotini, na tunapozungumza kuna cases kadhaa ambazo mingi yao ilitoka kupitia kwa ile previous administration ambayo iko kotini, lakini kuna kisa kimoja kuhusiana na construction of ECD materials ambazo zilipotea. Kesi hizo ziko kotini, zilifanyiwa investigation, washukiwa wakashikwa, na tayari wakati washukiwa hao walikuwa wanashikwa, sisi kama serikali tulikuwa tayari tumewasimamisha kazi. Kwa hivyo tuko na ile inaitwa active cases ambazo zinaendelea, na tayari kama serikali tulikuwa tumeweza, ni sisi wenyewe tuliwaita EACC wakakuja kufanya investigation, washukiwa wameshikwa, kesi hizo zinaendelea kotini. Kwa hivyo sisi kama serikali, iwapo kuna jambo lolote ambalo linatufikia sisi tunafanya uchunguzi, tunaweza kuwaweka ku take action, na pia tumeweza kushirikiana kwa kikaribu na EACC wakati sisi tunaona kwamba kuna jambo ambalo linahitaji kufanyiwa investigation.
Asante sana. Naam, Matambo huyo ni gavana wa kaunti ya Nandi. Baadaye tutazungumza naye hasa tujue mengi zaidi, lakini tumeweza pia kumsikiza kamishna ambaye ni Bi Rose Muhoi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi, na wamesema kaunti ya Nandi ni miongoni tu mwa kaunti tatu ambazo zimeteuliwa na kuchaguliwa, ndio maana sherehe hasa inafanyika katika uga huu wa Kipchoge Keino katika eneo la Kapsabet, Kaunti ya Nandi.
Na asante Elvis, utaendelea kutujuza mengi yatakayokuwa yanajiri kwenye hafla ile ya kuadhimisha na kuhamasisha umma kuhusu ufisadi kote duniani siku ya leo. Tukisonga mbele, sahihi za kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba utakaopisha kuandaliwa kwa kura ya maamuzi zitawasilishwa rasmi kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC muda wote kutoka leo. Mwenyekiti mwenza wa kamati maalum ya kushughulikia mswada huo Junet Mohamed amesema kwamba sahihi hizo zaidi ya milioni 5 zimeandaliwa tayari kuwasilishwa kwa IEBC. Mwanahabari wetu Jeff Kirui alizungumza na Junet Mohamed na tunajiunga naye sasa atupe mengi.
Na ni masuala yanayofungamana na mswada unaotarajiwa kuwasilishwa katika Tume Huru ya Uchaguzi IEBC, mswada wa kubadilisha katiba, na hiyo inatokana na mchakato wa BBI. Na wiki jana kulikuwa na mchakato wa kuchukua saini milioni 1 kutoka kwa Wakenya, na kufikia Alhamisi wiki jana kulikuwa kumekusanywa saini takriban milioni 5.2, na hivi sasa najiunga na kiranja walio wachache katika bunge la taifa na pia kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele kwenye mchakato huu wa BBI, Junet Mohamed, ambaye atatueleza ni yapi ambaye amekuwa yakiendelea kwenye kamati hiyo ya BBI. Karibu sana Mheshimiwa KTN News. Hivi sasa mmefikia wapi kuhusiana na suala hilo la kukusanya saini, na kutoka hapo mnaelekea wapi?
Kwanza kabisa nataka kuambia ya kwamba tutakuwa na taarifa kamili muda wa saa 7 leo, ambayo tutaongea na Wakenya kuhusu mwelekeo wa BBI. Lakini tumeendelea vizuri, tumepokea masahihi kutoka pembe zote za nchi na tulikuwa tunaziangalia, tunazikagua kwa hizi siku 5 iliyopita, na nafikiri sasa ziko karibu kukamilika na tutatoa mwelekezo saa 7 kamili. Sasa hatua gani ya pili tutachukua katika mambo ambayo yanaendelea.
Labda uweze tu kutueleza ni lini haswa saini hizi zitapelekwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC?
Nafikiri kama zitapelekwa kesho, siku ya Ijumaa zitakuwa zimefika, Mungu akitujalia, zimekamilika. Nafikiri tutapeleka kesho ama kesho kutwa kama tumechelewa. Wiki hii itakuwa imeisha.
Na kulikuwa na saini takriban milioni 5.2, lakini mlikuwa mmesema kama kamati kwamba mnaenda kudhibitisha saini hizo kabla ya kuwasilisha. Sijui baada ya kudhibitisha, kuchuja zile watu walikuwa wamefanya visivyo, mmebaki na saini ngapi kufikia sasa?
Jana nilipopitia sehemu za kukaguliwa, tulikuwa tumekusanya sahihi milioni 5 na kadhaa na nukta mbili zikielekea milioni 6. Lakini tukikagua zote nafikiri tutabaki na kama milioni tuseme 4 ama milioni 3 na laki 8, kitu kama hiyo. Tutakuwa na sahihi nyingi sana ambaye zitakuwa juu zaidi kuliko hiyo milioni 1 ambayo inatakikana.
Kumekuwa na mazungumzo ama mjadala kuhusiana na suala hili la BBI, na kuna wale ambao wanasema kwamba kutakuwa na mabadiliko ama wamekuwa wakisukuma kuwe na mabadiliko kwenye mswada huu. Sijui kufikia sasa kuna mabadiliko yeyote ambayo yanatarajiwa kwenye mswada huu unaotarajiwa kuwasilishwa kwa IEBC na baadaye kwenye kaunti 20, kaunti 47 kote nchini.
Wakati ya kufanya mabadiliko iliisha zamani. Hiyo kipindi ilifungwa zamani, na wale ambaye bado wanaota ndoto ya kubadilisha sijui nini, hiyo imepitwa na wakati. Saa hii tuko katika kipindi nyingine. Tulikusanya maoni ya watu miaka 2, tumesanya maoni ya watu tena baada ya Bomas ya kwanza, tumesanya maoni baada ya Bomas ya pili. Hatuwezi endelea kusanya tu maoni ya watu, maoni ya watu haitaisha. Sasa saa hii tuliingia kipindi ya kusanya masahihi na tumesanya masahihi. Baada ya kusanya hizo sahihi tunakwenda kwenye IEBC, then inakwenda kwenye county assemblies. Mambo ya maoni iliisha zamani. Kama uko na maoni yako sasa, we pia tengeneza mabadiliko yako ya katiba wakati yako. Mambo ya maoni iliisha zamani sana ndugu yangu. Mimi nashangaa nasikia hapa mjini watu bado wanaongea juu ya maoni, kwa sababu kila kitu iko na muda. Hii maoni ya BBI ilichukua mwaka 2. Maoni ya Bomas ile ya kwanza, ile Bomas wakati tulikuwa tunabadilisha katiba ilichukua mwezi 4 peke yake. Na hii watu walikuwa na muda ya mwaka 2. So mimi naona hatuwezi kuishi katika muda ya maoni. Lazima nchi isonge mbele ili maisha isonge mbele. Sasa sisi tutaendelea mbele, tupeleke masahihi kwa, na nimeshangaa kuna watu ambaye nimeona kwa runinga, kwa unajua, kwa redio nasikia wengine walikuwa wametoa maoni yao kwa hii BBI.
Kama Profesa Kivutha Kibwana, tumetembea na yeye katika rallies ya BBI huko Mombasa, aliongea. Tulikuwa na yeye Kitui, aliongea. Tulikuwa na yeye sijui wapi, alikuwa part and parcel of this process. Saa hii ndio mimi naona jana kama anasema, oh, maoni ya wananchi haikuchukuliwa. At least yake imechukuliwa. Maoni yake iko hapo ndani. So sasa ndugu yangu, hii sio maoni, watu wako na fitina ingine. Na sisi hatuwezi kurudishwa nyuma na fitina, tunataka kusonga mbele. Yeah.
Kuna hoja ambayo imependekezwa na mmoja wa wale ambao walipendekeza hoja hiyo ni Naibu Rais William Ruto, akisema kwamba kuwe na maswali kadhaa, si swali moja tu la au ndio, kuwe na maswali kadhaa. Iwapo unaunga mkono pendekezo hili useme la au ndio, la, badala ya kukuwa na swali moja tu kwa mswada huo wote.
Unajua katiba ukiangalia inaongea juu ya bill. Haiongei juu ya swali hii, swali ile, swali lile, haiongei juu yake. So sisi tumetengeneza kama kamati bill ambaye imebeba maono ya wananchi ambayo ilisanywa kwa muda ya miaka 2. Tunataka kuweka hiyo maono mbele ya wananchi ili waseme tumekubaliana na hii maono na ni vile tulisema ama la, sio vile tulisema na tukubaliane naye. Yeye kama anataka kufanya mtihani ya shule atengeneze yake. Anaweza badilisha ile hoteli yake Weston ikuwe shule, achukue mtihani aseme hii multiple choices A B, hiyo ni yake. Sisi tunataka tulete mbele ya wananchi maoni ambayo tumesanya kwa wananchi, na wananchi wathibitishe kama hii maoni ni ile yao walipeana miaka 2 zilizopita ama sio hiyo. Hiyo ndio jambo ambayo tuko nayo hapa mbele.
Swali langu la mwisho kabla ya kukuachilia ni kuhusiana na idadi inayohitajika kuunga mkono mswada wetu. Tunajua kwamba ni sharti kaunti 24 ziunge mkono mswada hili ikija ipite na iletwe katika mabunge haya yote mawili. Sijui ilivyo, mnapanga vipi kuhakikisha kwamba mnapata idadi hiyo katika kaunti zote 47?
Sisi tunatarajia kupata zaidi ya kaunti 30 kwa sababu tumechukua maoni kwa kaunti zote 47 na tunataka tupeleke hiyo maono na hiyo bill kwa kaunti 47 yote, na nina hakika tutapata zaidi ya kaunti 30, 35. Baada hiyo tutapeleka kwa wananchi waamue. Hakuna haja ya kuvurutana, hakuna haja ya kelele. Hii kitu mwishowe itapelekwa kwa mbele ya wananchi. Wananchi wataamua kwa siku moja tu, sio siku mbili. Wataamuka asubuhi waseme nakubaliana na hii ama sikubaliani na hii kitu. Sasa kama wewe uko na siasa nyingine ya kuhujumu hii mambo ya uwiano na maridhiano, hiyo sasa ni uko na siasa nyingine tofauti, sio mambo ya BBI. Kwa sababu hawa watu walikuwa wanasema miaka 2 iliyopita yote BBI haifai, BBI sio kitu ya maana, BBI haisaidii nchi. Saa hii tena baada ya miaka 2 wanakuambia tunataka tuhusishwe kwa hii kitu. Sisi sio wajinga na sisi sio watoto. Kama unataka kukubaliana ama kukosa kukubaliana na hii jambo, subiri siku itafika ambayo utakubaliana naye ama utakataa naye. Watu ambaye wamegawa nchi mara mbili, wamesema hawa ni walala hoi na hawa ni walala hai, hawa ni matajiri, hawa ni maskini. Ndio leo wanatuambia tunataka kugawa nchi kupitia BBI. Wewe mwenyewe umegawa nchi mara mbili. Umesema hawa ni walala hoi maskini, mimi ndio kiongozi yao. Na hawa ni matajiri, ni dynasties. Hawa ndio. Wewe mwenyewe uligawa nchi. Saa hii tena unarudi unasema oh, BBI inataka kugawa, BBI inataka kuleta nchi pamoja. Wanataka kuleta walala hoi na walala hai pamoja ili wakuwe Wakenya mmoja. Wewe ndio ulishagawa nchi zamani.
Naam, huyo amekuwa ni kiranja walio wachache katika bunge la taifa Junet Mohamed akizungumzia swala la BBI. Kumbuka kwamba mpira sasa pindi tu saini hizo zitakapowasilishwa kwenye tume huru ya uchaguzi IEBC, mpira utakuwa upande wao kuthibitisha saini hizo kabla ya mswada huo kuwasilishwa katika kaunti zote 47, ambapo kaunti 24 zinafaa kuunga mkono ili mswada huo upitishwe na baadaye kuwasilishwa katika mabunge yote mawili, bunge la taifa na bunge la seneti.
Ama, asante Jeff kwa taarifa hiyo. Na hatimaye mtazamaji, hebu fikiria mama yako, baba yako ama hata babu yako ambaye hajawahi kuvaa viatu kwa zaidi ya miaka 50 kwa sababu ya umaskini apate ruzuku hiyo, atafurahi namna gani? Ni kitu kilichojitokeza katika eneo la Siriolipi katika kaunti ya Marsabit, hatua ambayo ilisababisha shirika moja kufadhili viatu kwa zaidi ya kaunti 5 na pia kuhubiri amani kupitia viatu. Hamza Yusuf alizuru na anatujuza mengi kuhusiana na juza huyo wa miaka 60.
Kutana na ajuza mwenye umri wa makamo ambaye tangu kuzaliwa kwake hajavaa viatu. Ni maarufu katika kijiji cha Sereolipi.
Anasema tu hajui kuvaa. Hiyo tu hajui kuvaa viatu. Ananunuliwa viatu si eti hana, lakini hajui kuvaa. Sasa angetamani sana ajue kuvaa na mguu yake izoee kuvaa viatu.
Mpaka hii maka hajavaa viatu 60 years.
Yes. 60 years hajavaa viatu.
Na mguu anasikia iko sawa.
Wonge kuna no mara nyingi tunakuona
Ni mmoja kati ya mamia ya watu ambao wameishi kwenye hali hii kwa miaka mingi. Sababu kuu inadaiwa ni kutofahamu maana au umuhimu wa kuvaa viatu.
hata saa hii hajui kuvaa. Na hajui kutembea akivaa viatu.
Akivaa inasumbua.
Inasumbua yeye. Sasa amezoea kutembea bila.
Mhisani akaja kwa jina la shirika la Gencard Kenya na kuwafadhili jozi 26,000 za viatu kwa jamii za kaunti tano za Samburu, Isiolo, Mandera, Marsabit na Turkana.
Actually, the idea to launch this project in Sereolipi is as a result of Ismail Adan, who is the proprietor of Liban Bus Services. He knows the region. This is going to be an annual event. We will deliver more shoes to more people, vulnerable people, and also continue with the message of propagating peace within our communities.
Mimi nilikuwa mmoja ya watoto ambao walikuwa wanasoma hapa wakati huo na hatukuwa na viatu. Kwa hivyo entry point ambayo leo mmekuja nayo ya kupea watoto viatu, I am one person who can witness the benefit of having a shoe.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, magavana na viongozi kadhaa walikuwa miongoni mwa wageni wengine waalikwa.
We had a roadshow all the way from Moyale to Sereolipi here to speak against drug addiction, to speak against conflict, and to speak for development.
And I'm so happy to see a similar event. Sio tu ati tumeachia serikali ipange, vile vile watoto wetu kutoka maeneo haya can provide leadership hata wasipokuwa wanasiasa.
Hatua ya kupiga jeki suala la usalama katika jamii za wafugaji hazikufua dafu kwa miaka mingi. Wadau wanakariri kuandaa kwa mkutano wa kila mwaka kutapunguza visa vya utovu wa usalama.
Hamza Yusuf, KTN News, Sereolipi, kaunti ya Samburu.
Asante Hamza. Mtazamaji, ni marefu yapi yasiyokuwa na ncha, na kwa maana hiyo ndo tamati ya taarifa zetu za leo mashinani siku ya leo. Imekuwa fahari yangu kuwa nawe kutoka mwendo wa saa 5. Atujalie Maulana, kesho saa 5 tufanye vivi tena. Atakuwa anaingia Michelle Ngele Odhiambo mwendo wa saa 7 na taarifa kwa lugha ya King'eng'e. News Desk. Naitwa